Ndugu zanguni, islahul qulubi khair min islahil ajsami, tuishughulikie mioyo yetu na mioyo ya familia zetu, tusidanganyike na kitu kingine. Tukitengeneza nyoyo zetu, basi tutamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala anayoyataka, lakini tukiacha tutakuwa tunamuasi Allah kila siku, kwa sababu moyo unakuwa hauko tayari kupokea. Moyo una makorokoro mengi. Islahul qulubi khair min islahil ajsam. Allah jalla wa ala anazungumza na moyo. Ukiangalia katika suratu Al-Hujurat, sura ya 49 aya ya 14, Allah anatuonyesha ni kiasi gani moyo ni kiungo muhimu. Yaani hata mtu hawezi kuwa mu'min wa kweli isipokuwa atakuwa mu'min wa kweli pale ambapo moyo wake umetengemaa. Allah anatueleza katika hii sura, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Walisema Waarabu amanna. Allah jalla wa ala anamwambia Mtume, waambie hao hawajaamini, walakin qulu aslamna, semeni tumeslimu. Kuna utofauti kati ya mu'min na muslim. Mu'min na muslim tofauti. Mu'min ni daraja ya juu zaidi ukiachana na Muislamu. Sasa Waislamu wapo wengi sana duniani, lakini waumini ni wachache. Kwa hiyo Allah subhanahu al-Maula anamwambia waambie hao, qul lam tu'minu, amjaamini nyinyi, walakin qulu aslamna, semeni sisi tumeslimu. Nyinyi mmeslimu tu, mmeingia katika Uislamu, lakini imani bado haijaingia. Qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, imani haijaingia fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Imani iko wapi mabwana? Imani iko moyoni. Moyo ni kiungo adhim sana, inabidi kitunzwe, na moyo unalelewa kama anavyolelewa mtoto. Moyo wako ukiulea vizuri utakuwa mtu mzuri, lakini moyo wako ukiulea vibaya utakuwa mtu mbaya. Tutengeneze nyoyo zetu. Tukitengeneza nyoyo zetu, Allah pia naye atatutengenezea ya kwetu. Lakini tukiacha kutengeneza nyoyo zetu, tutapata maafa kila siku. Tutatafuta nani ambaye kasababisha haya maafa, hatutomuona. Wasababishaji wa maafa ni sisi wenyewe kwa kuto kutengeneza nyoyo zetu. Islahul qulubi khair min islahil ajsami, kutengeneza nyoyo zetu, kushughulikia nyoyo zetu ni bora mabwana kulikoni kushughulikia miili yetu. Allah usema sana na mioyo. Kama unayo desturi ya kupitia pitia Qur'ani, utakutana na haya ambayo tunaelezana. Mara nyingi Allah anazungumza na moyo wa mwanadamu, kwa sababu moyo wa mwanadamu ndio utu. Lakini moyo ukiharibika, umeharibika utu. Ndio maana Allah jalla waala mara nyingi husema na moyo. Allahu jalla waala anaeleza katika sura ya 59 aya ya 10, Suratul Hashr. Watu wenye maarifa, ndugu zangu, wanashughulikia moyo. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Wala taj'al fi qulubina, ya Rabbi, usijalie katika nyoyo zetu ghillan, roho mbaya, chuki, ufisadi.
Uongo, maasi, kiburi, roho mbaya. Wala taj'al fi qulubina ghilla, jamu aghlal, vifungo vifungo vya moyo, roho mbaya. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika nyoyo zetu roho mbaya, fitna, ubishi, uharibifu, kuwafanyia wale ambao walioamini. Wala taj'al fi qulubina, wala usijalie katika nyoyo zetu. Underline hapa, nyoyo, qulub, qulub, nyoyo. Ndugu zangu, moyo ndio utu wako, moyo ndio thamani yako. Moyo ukitengemaa, umetengemaa utu wako, lakini moyo ukiharibika, ndugu yangu, utu wako umeharibika. Tutengeneze nyoyo zetu, tushughulikie hasa nyoyo zetu kabla hatujashughulikia kitu kingine. Laiti tungekuwa tumeshughulikia nyoyo vizuri, tusingebakia wachache hivi. Tungekuwa tumeshughulikia nyoyo zetu vizuri, tusingebaki wachache hivi. Lakini bado nyoyo zetu zina tabu. Mtu anaona ni afadhali niende nikakae kijiweni nipige stori ambazo hazina sababu yoyote, hazikunufaishi isipokuwa zitakuangamiza, lakini anaona potelea mbali. Mwenye dharura, walillahi alhamdu, dharura zipo katika Uislamu, lakini kuna mtu hana dharura yoyote. Hayo mambo mimi hayanihusu, hayo mambo yanahusu wenyewe. Yani hizi harakati hizi, kuna watu maalum, yeye Muislamu lakini anasema mimi hazinihusu. Huo ni uchafu wa moyo. Harakati za kusukuma dini mbele, kuna baadhi ya watu wao wamejivua gamba, wanasema hapana, mimi sihusiki. Wanahusika mashekhe, wanahusika maustadhi, lakini Muislamu huyo anaswali swala tano, lakini anasema jukumu hili mimi sio langu la kusukuma Uislamu mbele. Na akiona harakati zinakwenda wala ashughulikii kwa fikra, kwa mali, kivyo vyote, anasema haya mambo mimi hayanihusu. Huu ni uchafu wa moyo. Na usije ukategemea kama utapata usalama kwa kudharau mambo ya kidini. Usitarajie kupata usalama kama moyo wako utakuwa mchafu. Usitarajie. Tarajia kupata usalama moyo wako utakapokuwa msafi, umekaa vizuri, umetengemaa. Watakaosalimika siku ya Kiyama ni wale ambao wana mioyo iliyo safi. Mtu ambaye amemwendea Allah Jalla wa Ala biqalbin salim, na moyo uliosalimika na takataka zote, moyo ambao umetengemaa, huyu ndo atapata radhi za Allah Jalla wa Ala. Lakini mtu ambaye amemwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa moyo wake ni mchafu, huyo mtu ana usalama, ndugu zangu. Na sehemu kama hizi ndio sehemu za kuambiana mambo kama haya. Sasa ukikimbia, amna ambaye unamkomoa, unajiumiza mwenyewe. Umri unakwenda, unashughulikia dunia, dunia hautoipata na akhira sifuri. Subhana maliki nnas. Tutengeneze nyoyo. Kwa kutengeneza nyoyo zetu ndio tutapata usalama kutoka kwa Allah Jalla waala. Sasa mu'min wa kweli ni yule ambaye moyo wake msafi. Allahu Jalla waala anaeleza katika sura ya 8 Aya ya pili, Suratu Al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama, hakika si vinginevyo, hakuna njia nyingine. Innama, innama, si vinginevyo, hakuna njia nyingine. Innamal mu'minun, hakika si vinginevyo, waumini wa kweli ni wakina nani? Alladhina idha dhukira Allahu, ni wale ambao akitajwa Allah wajilat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao. Moyo jamani. Kwa hiyo hofu iko moyoni na wala sio vinapata hofu vichwa vyao, moyo. Islahul qulubi khair min islahil ajsam. Wajilat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wakisomewa aya za Allah, zadatuhum imana, aya za Allah zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Allah wanategemea. Sasa wajichunguze, mara ngapi unasomewa Allah za aya za Allah subhanahu wa ta'ala? Mara ngapi? Mara nyingi tu. Una athari yoyote unaipata pindi pale unasomewa Allah aya za Allah jalla wa ala? Kuna chochote ambacho kinaingia katika moyo wako, au unaona tu asatirul awwalin, porojo tu hizo? Hapa ndio sehemu ya kujipima. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Allah akitajwa wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata hofu. Kweli Allah akitajwa unapata hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, lakini wakisomewa aya za Allah zadathum imana, aya za Allah zinawazidishia imani. Kam min marra, aya za Allah jalla wa ala zinasomwa, we una habari, una habari, unaona kama tu hadithi za simba na sungura. Ndugu zangu, tubadilike, tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kumbadilisha mtu mpaka mwenyewe awe tayari kubadilika. Utakapokuwa tayari kutengeneza moyo wako, ukachukua makusudio hasa ya kusema ninatengeneza moyo wangu ili utengemae, basi Allah jalla waala atakutengenezea kweli huo moyo wako. Lakini ukaamua kupotezea, kaona haya mambo yanasemwa tu kila siku, tushazoea kusikia, basi kweli tutaishi kwa mazoea na hatimaye tunawezekana tukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ametughadhibikia, faliyad billah. Ndugu zanguni, tuishughulikie mioyo yetu na mioyo ya familia zetu kabla ya kushughulikia miili yetu. Kuna watu wana macho, wewe sema utakavyosema, muonyeshe njia, bwana, hii ndio njia ya sahihi, hii hapa si njia sahihi, afati. Lakini walahum qulubun, pia hawa watu wanazo nyoyo, la yafqahuna biha ulaika kal an'ami, Hawa ni kama wanyama. Kafu litashbihi, bal hum adallu, tena afadhali ya mnyama. Afadhali mnyama ana unafuu kuliko mwanadamu ambaye moyo wake umeharibika. Nataraji hakuna mtu ambaye anapenda afananishwe na mnyama, hayupo. Yaani ufananishwe na ng'ombe, ufananishwe na mbuzi. Sasa mtu ambaye moyo wake mchafu sio tu ni kama mbuzi, na sio tu ni kama ngamia, na sio tu kama ng'ombe. Bal hum adallu, ni afadhali hawa wanyama, wana nafuu kuliko mtu ambaye moyo wake umeharibika. Islahul qulubi khairun min islahi al-ajsami. Ikhwani al-a'izza, kushughulikia mioyo yetu ikakaa sawa sawa ni bora kuliko kushughulikia viwiliwili. Hata watoto tunapokuwa tunalea, tuhakikishe tunatengeneza nyoyo zao, tutengeneze nyoyo zao. Tukitengeneza nyoyo tutakuwa tumefanikiwa sana. Lakini tukiacha kutengeneza nyoyo tukashughulikia viungo vingine, unashughulikia housing bodi ya nje, unaacha engine ya ndani, umekula hasara. Ndio tutakuwa mfano wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ambao anawaeleza ulaika kal an'ami bal hum adallu, wao ni kama wanyama tena afadhali ya wanyama, au ni wabaya zaidi, au wamepotea zaidi. Islahul qulubi khair min islahi al-ajsam. Lakini Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alayhim ajma'in anaonyesha umuhimu wa moyo. Moyo ni mkoba, ni kikapu muhimu sana cha kubebea bidhaa zako. Moyo wako ukiwa mbaya, kila siku utabeba bidhaa mbaya, lakini moyo wako ukiwa mzuri utabeba bidhaa zilizo nzuri. Islahul qulubi khair min islahil ajsam. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alayhim ajma'in anatuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ahsabikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sadaqa al-Mustafa au kama qala. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alayhim ajma'in anatufundisha, anatuambia hakika ya Allah atazami sura zenu, atazami sura zenu, wala atazami utukufu wenu, sharafu ya mtu Allah atazami. Na angekuwa Allah anatazama sharafu ya mtu, wakina Abu Jahali wangepata sharafu kubwa, kwa sababu walitoka katika kabila tukufu. Lakini Allah atazami hivyo. Allah jalla wa ala kuna kitu ambacho anachokitazama. Mtume anaendelea kutuambia wala ila a'malikum, wala Allah jalla wa ala atazami mali zenu. Wewe kuwa na mali utakavyokuwa nazo zinakuhusu mwenyewe, Allah hana habari nazo, Allah hana habari nazo. Walakin istidrak, walakin, lakini Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anatazama nyoyo zenu. Nyoyo, Allah anatazama nyoyo. Yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anatazama nyoyo zenu na matendo yenu mnayoyafanya. Ndio Allah anachotazama hicho. Aangalii sura ya mtu, huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, huyu katoka katika kabila tukufu, huyu ametoka katika kabila ambalo si tukufu, huyu ana mali nyingi, huyu maskini. Allah ashughulikia hayo mambo. Allah kuna kiungo adhim anakitazama. Nini? Moyo. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Kwa nini moyo? Moyo ndio injini, moyo ndio umtafsiri mtu wa aina gani. Mtu mwenye roho mbaya, mtu katili, hauna haja ya kuambiwa huyu moyo wake ni mbaya, huna haja ya kuambiwa, kwa sababu kitendo alichokifanya cha ukatili unajua tu huyu moyo wake umechafuka, huyu moyo wake si mzuri. Na mtu mwema hauna haja ya kuambiwa, kupewa hadithi wala aya ya kuambiwa huyu ni mtu mwema. Vitendo utafsiri moyo una hali gani. Mtu ambaye anatenda matendo machafu, moyo wake ni mchafu tu moja kwa moja. Na mtu ambaye hutenda matendo mazuri, moja kwa moja huyo mtu ni mzuri. Islahul qulubi khair min islahil ajsami. Tutengenezeni nyoyo zetu. Tukitengeneza nyoyo zetu vizuri, hali zetu zitatengemaa akhira, hata hapa duniani. Lakini tukiacha tukaishi kwa mazoea, ndugu zangu, ni hatari sana, hatari sana. Rasulu sallallahu alayhi wasallam anafahamu kuwa moyo ni kiungo adhimu. Moyo ni kitu ambacho inabidi kitunzwe kwa ukaribu sana. Ukiacha kutunza moyo, umeharibu sana mfumo wako wa maisha, tena maisha yako ya dunia na maisha yako ya akhira. Lakini ukitengeneza moyo wako, utakuwa umefanikiwa sana katika maisha yako ya dunia na maisha yako ya akhira. Sasa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alayhim ajma'in anatufundisha, tulielezana katika wiki iliyopita. Mtume anatuambia ala wa inna fil jasadi la mudghah idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ala, tanabahini, zindukeni, kuweni makini. Wa inna fil jasadi, hakika katika mwili wa mwanadamu, mudghah, kuna pande la nyama. Wa inna fil jasadi, hakika katika mwili wa mwanadamu, mudghah, kuna pande la nyama. Idha salahat, likitengemaa ili pande la nyama, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima utatengemaa. Ili pande la nyama likikaa vizuri, mwili wote utakaa vizuri. Wa idha fasadat, likiharibika ili pande la nyama, fasada aljasadu kulluhu, basi pia mwili wote utakuwa umeharibika. Ala tanabahini, zindukeni. Pande la nyama ndo lipi? Wa hiya alqalbu, moyo. Ilo pande la nyama ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam analieleza, analifafanua, wa hiya alqalbu, huo ni moyo. Moyo ni kiungo cha kukitunza sana. Nini tufanye moyo ukae sawa? Tutataja mambo machache katika mambo mengi ambayo yapo yanayostahiki kufanywa ili moyo utengemae. Yako mengi maulama wameyaeleza, tutayataja machache miongoni mwa hayo. Jambo la kwanza, dhikrullahi subhanahu almaula, kumtaja, kumkumbuka Allah jalla wa ala. Uwe na desturi ya kumtaja Allah, kwa sababu fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitawakumbuka. Mtu ambaye Allah amemkumbuka, huyo mtu moyo wake lazima utakuwa msafi. Jambo la kwanza, dhikrullahi subhanahu almaula, kumkumbuka Allah mara kwa mara, kufanya adhkari mara kwa mara, kusoma Qur'an na mfano wa adhkari zingine. Dhikrullah. Jambo lingine la pili ambalo tunapasa kulifanya ili tutengeneze nyoyo zetu, tarkul maasi, kuacha maasi. Maasi yanaharibu sana moyo. Katika vitu ambavyo vinaharibu moyo kwa haraka ni kufanya maasi. Kuna baadhi ya watu wameswali na huwa wanaswali swala tano, lakini bado nyoyo yao michafu. Kwa nini? Hawajaacha maasi, hawajaacha maasi. Vipindi vyote vitano vya swala yupo, tena anaswali kwa jamaa, lakini bado moyo wake mchafu. Akiambiwa mambo ya dini hana habari kabisa, ashughuliki nayo kabisa. Jukumu lake anaona kuswali tu na kuondoka. Kwa nini? Anaswali lakini bado kuna kitu amekiacha akifanyii kazi, maasi anayo. Ukiangalia kundi kubwa ambalo lililokuwepo hapa, wengi wao saizi katulia zake kijiweni, katoka kuswali magharibi kaenda kijiweni, ana jambo adhimu ambalo anafanya, sio kama karudi labda katika harakati zake za kutafuta maisha, maana afadhali hata huyu tunaweza tukamtengenezea udhuru, lakini mwingine hana hilo, yani anaona tu mimi sihusiki, anatoka anaenda zake kijiweni, anasubiri tu adhana, kweli atakuja ataswali, akimaliza kuswali. Sasa pale kijiweni alipokaa, usitegemee kama kuna kheri. Atakaa kutazama wanawake wamevaa nusu uchi, kuzungumza porojo, kuwasema watu. Ana kingine atakachokifanya, hakuna kheri hapo ambayo kaiendea. Mtu kama huyu aswali atakavyo swali, hawezi kubadilika, moyo wake hauwezi kuwa msafi.
Abadan. Kuacha maasi ni jambo kubwa sana. Mara ngapi unaacha kusikiliza mambo ya kheri ukatoka tu kwenda kukaa kijiweni na kupiga stori ambazo hazina sababu, unakwenda kuchafua moyo wako. Utaenda kuona, kutazama wanawake ambao si halali yako kutazama, tena wamevaa nusu uchi. Kutazama tupu ni katika vitu ambavyo vinaharibu kwa haraka moyo wako. Imamu Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a, kuna siku alijikuta kila akihifadhi hahifadhi. Desturi yake alikuwa akichukua akisoma kitabu hivi kahifadhi, akitazama tu kidogo hapati shida katika kuhifadhi mambo ya kiilmu, asumbuki. Lakini kuna kipindi kilimpitia, alikuwa kila akihifadhi, kila akisoma aelewi, akijitahidi kuhifadhi hahifadhi. Kaona mimi nina shida gani? Mbona najitahidi kuhifadhi lakini inakuwa vigumu? Akaenda kumwambia mwalimu wake Waki'. Mwalimu akajitahidi kumuuliza mwanafunzi wake, hebu kwanza rejesha nyuma fikra zako, hakuna maasi yoyote ambayo ulifanya? Kila akivuta picha haiji, mbona sijafanya maasi? Anambia hapana bwana, kipo ulichofanya, kipo ulichofanya. Mimi nakujua wewe, wewe ni bingwa wa kuhifadhi. Haiwezekani hifdhi ikapotea tu haraka namna hiyo. Kuna kitu umefanya wewe, umeharibu hifdhi na umeharibu na moyo wako, ushachafua moyo. Akaja akakumbuka, sema da, kuna siku katika pita pita zangu kwa bahati mbaya tu niliona ugoko muundi, ugoko wa mwanamke, ugoko mguu, mwanamke amejistiri, bahati mbaya akaona mguu. Ndugu yangu, mimi na wewe mara ngapi tunaona mapaja? Huwezi kuhifadhi, huwezi kuwa na akili nzuri. Umechafua moyo, umechafua sehemu ya hifdhi. Mtu ambaye anahitajia moyo wake uwe msafi ni lazima aepukane na maasi. Unataka uwe na hifdhi ya kuhifadhi mambo vizuri, ni lazima uepukane na maasi. Shakaitu ila Waqi'i sua hifdhi fa arshadani ala tarki almaasi faqala li innal ilma nuru. We mwanafunzi wangu Shafi'i, innal ilma nuru, ilmu nuru bwana, na nuru ya Allah haikai kwa mtu aliyeasi. Kuna maasi ulifanya. Imam Shafi'i kao na ugoko, ugoko wa mwanamke, hifdhi imeyumba, kachafua moyo. Mimi na wewe mara ngapi ndugu yangu tunaangalia vitu vya ndani zaidi? Unakosaje moyo kuchafuka? Unakosaje kuto kuelewa? Ukishiriki katika maasi, ukiwa mtu wa maasi, unakuwa mzito kufahamu mambo, tena hasa mambo ya kiilmu. Ili ufahamu vizuri ilmu, ilmu ni nuru ndugu zangu. Ili ujue ilmu vizuri ni lazima uache maasi. Kwa hiyo kukaa katika vijiwe ambavyo hakuna sababu ya kukaa, hatusemi watu wasikae, Kama kuna sababu ya kukaa, kaa, lakini pia chukua tahadhari. Lakini kama hakuna sababu ya kukaa, tafuta sehemu nzuri ya kukaa ambayo utajiepusha na maasi. Masahaba ridwanullahi alaihim, Mtume aliwakataza wasikae katika jobless. Akamwambia msikae kae humu katika vijiwe vijiwe, sehemu nyingine kuna maasi mengi humu yanapita. Wakatoa udhuru, Mtume sisi ndo hapa tunabadilishana mawazo, sijui tunafanya nini. Wakamwambia Mtume maneno, Mtume akawaambia basi haina tatizo, kaeni kaeni katika vijiwe vyenu, lakini faatu tariqa haqqaha, mutakapokaa katika jobesi zenu, mukikaa katika sehemu zenu mnazokaa vijiwe vyenu, faatu tariqa haqqaha, ipeni njia haki yake. Mtume alikuwa mwanafalsafa sana sana. Masahaba wakauliza, wama haqu tariqi ya Rasulullah, haki ya njia ndiyo ipi sasa? Maana ulitaka utukataze tusikae katika vijiwe vyetu, lakini umeturuhusu, umetuambia kaeni, lakini faatu tariqa haqqaha, ipeni njia haki yake. Wama haqu tariqi, haki ya njia ndiyo ipi? Mtume aliambia ghaddu albasar, kufunika macho, sio kuyafunika hivi, kuachana na upuuzi, na wala sio ghaddu albasar basi ukikaa ufumbe macho. Hapana, ghaddu albasar, achana na ujinga ujinga wa vijiweni, achana na maasi. Kapita mtu, watu wanapiga virusi keke, yani wanastuana, angalieni huyo mtu, yani waangalie maasi. Ndugu zangu, miongoni mwa vitu ambavyo vinachafua moyo kwa haraka na vinachafua hifdhi, maasi. Kwa hiyo dhikrullah, tarkul maasi. Jambo la tatu, iltizamu lkhairat, kujilazimisha kufanya mambo ya kheri. Ndugu zangu, kwa kawaida mambo ya kheri bila ya kujilazimisha, mambo ya kheri yanauma, yanaudhi. Kheri inauma, unaambiwa utoe sadaka. Kutoa sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa kwelikweli, moyo unauma, shetani anakushawishi, lakini unasema hapana, acha nitoe. Kujilazimisha, iltizamu alkhairat, unajilazimisha kufanya kheri. Fajiri baridi, lakini unasema hapana, naenda kuswali. Kujilazimisha kufanya mambo ya kheri ni katika vitu ambavyo vinapelekea kufanya moyo wako ukawa madhubuti. Jambo la nne, tarku dhunubi saghiraha wa kabiraha, kuacha madhambi, dhambi kwa ujumla wake inatakiwa uziache. Ukiacha dhambi sawa sawa, hiyo dhambi ni ndogo au kubwa, iache. Sio ukasema hii dhambi ndogo, huenda hiyo hiyo ndio ikakuingiza jahannam. Faliyadh billah. Tarku dhunubi kabiraha wa saghiraha, kuacha dhambi zote, usiisogelee dhambi. Ukijua hii ni dhambi, kaa nayo mbali. Dhambi zinaharibu moyo, dhambi yoyote inaharibu moyo.
Dhambi inaondosha haya, na alhayau min aliman, yani ukiwa hauna haya imani yako ishakuwa naqis, yani chochote unafanya ndio kule kule, ulaika kal an'ami bal hum adallu, kama wanyama. Mnyama anaweza kufanya chochote mbele ya hadhira ya watu. Sasa hivyo hivyo mwanadamu wewe ukikosa haya, imani yako imepungua, moyo wako umechafuka. Tarku dhunubi, kuacha maasi, madhambi, kabiraha wa saghiraha. Usije ukadharau dhambi ukasema hii dhambi ndogo. Hivyo hivyo usije ukadharau kheri ukasema hii kheri ndogo. La tahtaqiranna min alma'rufi shay'a, usije ukadharau kitu, hata kutoa mwiba tu. Toa mwiba. Umetembea umekutana na jiwe, litoe. Huenda akapita mtu akapiga pale akatoka kucha, liweke pembeni. Usidharau iko kitu. Tarku dhunubi saghiraha wa kabiraha. Jambo la tano, dhikru lmaut, kukumbuka sana kufa. Jitahidi kuwa unakumbuka kufa. Ukiwa unakumbuka kufa kwa dhati kabisa, akili inakukaa sawa. Ukiwa una desturi ya kukumbuka kufa, kakaa kwa utulivu kabisa, na ipo siku mimi nitakufa na mambo yangu yote yatakatika, nitafanyiwa, nitaoshwa, nitavishwa sanda, nitafungwa kama pipi, nitatiwa katika jeneza, nitaswaliwa, nitaenda kuzikwa. Lakini kule wataniacha wale vipenzi wangu wote ambao waliokuwa wakinipenda, wao watakuwa mahodari wa kuchukua mchanga kutupia. Yani wanaona ndo wanakusaidia hapo, wao ndo wanaona wanakusaidia. Tuwe tunafikiria kufa, dhikrul mauti. Uwe na desturi ya kutenga muda hata wa dakika 5 tu, hata 3, fikiria kufa. Alafu fikiria kulikuwa na watu wajanja sana kuliko wewe, wamekufa. Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa mjanja kweli, leo hii hayupo. Moyo wako utalainika. Kulikuwa na jamaa mmoja ana pesa sana, amefariki, amekufa. Kumbuka Sheikh Abdurrahman hapa katika wiki zilizopita alisema tulienda Kisutu kumzika mama mmoja, ni profesa, lakini uprofesa wake haukusaidia kitu. Baada ya hapo tukamwacha katika maji. Ardhi ilikuwa inatoa hali ya maji, fukia hivyo hivyo, yaani ndio haki yake hiyo. Tuache ujanja. Kwa hiyo dhikru almaut, kukumbuka kufa kunatengeneza nyoyo. Akthiru min dhikri hadimi ladhat, Mtume anatufundisha fanyeni wingi kumkumbuka yule anayekata ladha, umauti huo. Lakini ukiwa hauna habari, umeamka asubuhi unajiona tu kesho pia nitaamka tena, Nimeenda kazini, nimefanya mambo yangu, na kesho nitakuja tena kazini. Wewe utaishi hivyo na utakufa mjinga, utakufa mjinga, kwa sababu kuna baadhi ya vitu au vifanyi, utaki kabisa kushughulisha moyo wako kukumbuka umauti, dhikrul maut. Tuwe tuna desturi ya kukumbuka kifo. Kifo ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kikatusaidia kutengeneza mioyo. Ukiwa na desturi ya kukumbuka kufa, kuna asilimia nyingi sana za moyo wako kutengemaa. Na utakapokuwa umeyafanya haya ambayo tumeyazungumza, mambo matano, lakini bado moyo wako ukawa haujatengemaa. Unajua kila kitu kina viwango. Wagonjwa wanatofautiana, wote mnaweza mkaumwa ugonjwa mmoja, lakini huenda dawa zenu zikawa tofauti. Madaktari wanajua hili. Watu wawili wanaweza wakawa wanaumwa ugonjwa mmoja, lakini dawa zao zikawa tofauti. Basi wewe inabidi utafutiwe dawa nyingine. Unamtaja, unamkumbuka Allah jalla waala, yani dhikrullah unaifanya. Tarakta almaasi, maasi umeachana nayo. Iltazamta alkhairat, mambo mazuri umeshikamana nayo, umelazimikiana nayo. Tarakta dhunuba kabiraha wa saghiraha, madhambi yote umeacha, makubwa na madogo. Dhakarta almaut, umauti umeukumbuka, lakini bado inabidi utafutiwe njia nyingine ya kufanya. Na kama nilivyotanguliza kusema, kuna mengi ya kuyafanya ambayo ulama wameyaeleza. Huenda wewe sasa haya hayakufai, yatakufaa hayo mengine yaliyobakia. Wagonjwa wanaweza wakawa wawili, wanaumwa ugonjwa mmoja, dawa zao zikawa tofauti. Ikhwani al-a'izza, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanasikiliza mema na wanayafatilizia kwa kuyafanyia kazi. Wa ila huna kafa kifayatan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.